Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Inawezekana mtu wa Mungu, wewe ni Mkristo ambaye unasali labda masaa mawili matatu, au ulale au uamke. Kwa hiyo unashindwa kuelewa utumie mbinu gani katika kusali ambayo itakupa majawabu. Hicho ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana waishi maisha ya stress linapokuja swala la kusali, la kuomba. Nataka nikuulize wewe, kwenye kusali unatumia mbinu gani? Kuna wengine unashangaa analala, kuna mwingine atakaa sehemu asimame, mwingine atapiga magoti, mwingine atakaa atasimama, mwingine atanyosha mikono. Kwa hiyo kuna system nyingi ambazo muda mwingine zinawafanya watu wengi waboreke na sala hadi wajikute ile hamu ya kuwa wanasali, wanaomba inapungua. Leo nataka nikuongezee hamu ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Linapokuja swala la kuomba, ondoa stress, ondoa mashaka, ondoa hofu, tengeneza yale maisha ya kurelax kwanza. Usione sala kama vita. Usione sala kama kitu ambacho kinakunyima uhuru. Usione sala kama kitu ambacho kinaenda ratiba fulani na kubana kwamba yani hapa vipi? Hapana. Unachotakiwa unaposimama haujui cha kuomba, tulia kwanza, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Roho Mtakatifu nionyeshe niombee nini. Roho Mtakatifu niongoze. Kitu pekee ambacho kitakusaidia wewe sala zako zilete majawabu ni pale unapotoa maisha yako ukamtegemea Roho Mtakatifu ndo akusaidie kuomba. Maisha ya watakatifu wengi, ili majibu ya maombi yako yasikilizwe, ni pale Roho Mtakatifu anapokusaidia. Roho Mtakatifu ndo anajua kukuombea kulingana na mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu ndo atakusaidia kupeleka taarifa sahihi kwa Mungu. Roho Mtakatifu ndo atakuongoza kwenye kutamka maneno sahihi. Roho Mtakatifu atakuondolea kila kizuizi chochote kinachoweza kukutenga na uwepo wa Mungu na kukupa uwepo wa Mungu. Leo ukitoa maisha yako ukayasarenda kwa Roho Mtakatifu ili akuongoze kwenye sala, na kupa uhakika hautosali tena kulingana na sheria wala kujiuliza maswali, ni sali sala gani, ni sali muda gani, lakini pia niende masaa mangapi katika sala. Maisha yako ukijua siri hii, basi nakupa uhakika hautoishi kwa sheria katika kusali, bali utategemea imani, utategemea Roho Mtakatifu, utategemea uwepo wa Mungu kwenye maisha, ndo sala iweze kujibiwa kirahisi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.